Omena ni mobochibwa Asia Hasani, mama presidente wa mama wa Babondo hano itu wa Brisbane ya Queensland. Lonu usuku tole na shambra shambra ya sherehe yetu. Tomu abe tole na furaha manga tomo enjoy. Atwashukuru Mungu ba mama wa Babondo olenu ijitoa mpaka lonu usuku toeta itu ya molo. Mwakole manga ba mama wa Babondo. Mwakole longe. Na twashukuru manga tuweke na Tanganyika TV. Mwana wetu asaka signi lombaka lwetu cho sapoti ba mama Babondo ba Queensland. Ba mama oye! Ba mama juu! Tolemo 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 tolemo. Tomokie kabi tobuni buni.
Mama Pema.
Mama e chas. Yeah!
Lono lole lwetu.
Tole ni neto. Ineto anata lake china.
Lole lwetu lusuku lolo twakuja enjoy.
Tenda ma relax.
Lusuku lwetu, lusuku lwa ajabu, lusuku lwa bamama.
Tenda lobe china Tanganyika TV ale ano juu yobe.
Lusuku lwa bamama yola na numba, bamama baba bondo, bahachana baba bondo.
Ongea no.
Lusuku twaula na numba tosherekeye, tosherehe ya bamama. Ala tari lunu suku vyambese vyochika. Byokya a. Osile na meso akamema abwa. Na osile na makolo akambema mamo e.
Mamo. Yeah.
Karibu ndugu watazamaji wa Tanganyika TV. Hapa niko katika jiji la Brisbane ambao ni state ya Queensland, na tumekuja hapa kuwaonesha nini ambao wamama wa Kibembe au wamama wa Bondo kama wanavyojulikana nini wanafanya. Wameandaa sherehe ya kundi lao leo tarehe 4 mwezi wa 6, na katika sherehe hii sio tu kusherekea, lakini kuna mengi ambao wanaenda kuongelea, wanaenda kuonesha ulimwengu, wanaenda kuonesha nchi mzima ya Australia na sehemu zingine tofauti duniani kwamba wamama wa Kibondo au Wabembe wa Bondo wako hapa na kuna mengi ambao wanataka wayafanye wayatimize hapa waliko Australia na mahali walipotoka, yani Congo, Fizi. Kwa hiyo usitoke, baki pamoja nasi, endelea kutazama Tanganyika TV hasa katika kipindi hichi cha sherehe ya wamama wa Brisbane. Kuna mengi ambayo utaenda kugundua na utaenda kujua kuwahusu. Asante sana. Kwa hiyo nawakaribisha mkwe pamoja nasi pamoja.
Unanifanya niwe.
Hii kundi ya kina mama tuko hapa juu ya kusapotiana sisi kwa sisi. Tulijiandaa, tulijiorganize pamoja juu ya kusapotiana na kusaidiana kwa hali na mali. Na hii grupu ya mama wa Babondo ni grupe ambayo inajielewa, iko na wamama bashauri basujaa bamama, yani sijui niseme nini kubatapa baba mama wenye niko nabo. Malengo yetu siye ni kuwa pamoja, kuweka community yetu pamoja, yani tushikamane kwa mshikamano, yani kusikuwa umoja wetu ambaye atapata shida na mwingine asifike. Juu utakuta community zingine zinaharibika, huyu aongei na huyu, huyu aongei na huyu, na hivyo vitu hatuhitaji.
Hiyo ni kweli.
Tunahitaji sie wote tuwe pamoja. Umoja ni nguvu wa kina mama.
Hello.
Hii grupe yetu jina yake kwanza naitwa Umoja ni Nguvu.
Jekabit.
Umoja ni nguvu. Nguvu ya wakina mama ni umoja. Na ndio maana tuliona tujiorganize juu tukue kimoja, tufanye vitu vya maana pamoja. Kama gisi wenzetu nao wanafanya, wazingine grupe, wazingine nationalite, na ndio maana na sisi leo tuliona tujiorganize juu tufanye vitu vikubwa. Na hata hivi tuko na mpangilio wa kufanya vitu vikubwa kwetu kwenye tulitoka. Wandugu zetu ambao wako kwetu, tuko na mpangilio wa kufanya vitu vingi na nyie, yani mkae tayari.
Ekwele kweli.
Mkae mkao wa kula. Tuko hapa juu ya kusaidia wandugu zetu. Wamama ambao tuko nao ni wamama wa Kibondo. Yaani grupe mzima tukose hata wamama 60 na vitu karibia hata kupeleka juu. Lakini wamama wa kamati ambao wamebeba hii grupe yetu ya Babondo tuko 10 ndio wenye wanabeba hii grupe ya Babondo. Kuna wengine wenye ukuona umu juu wanaumwa, wamepata magonjwa, lakini bila hivyo tungekuwa nao hapa.
na wengine wameenda wamepata mashifti za makazi, na ndio maana umeona hatuko nao hapa. Yeah.
Okay, kwa majina naitwa Naomi Salama Israel. Ya katika kundi hii ya wamama Babondo Queensland, mimi ni mshauri, na kama mimi ni mshauri, kazi yangu ni kushauria wakina mama wa binti zetu ambaye wako kwenye manyumba zao, na pia wa vijana wetu wenyewe wanajichanganya changanya na mambo ya hapa Australia. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwashauria, tunawatia chini, tunawashauria. Na pia hii kundi yetu ya wamama wa Queensland, wamama wa Bondo, tunakuwa na mambo ya kutembeleana tembeleana sisi kwa sisi. Yaani hii kundi ni kundi ambaye inachangamuka, yaani hautajisikia upweke, ingawaje tumeacha wamama zetu huko, wadada zetu huko Africa, lakini sisi hapa tumejiona tunaenea. Yaani mimi Wanaomi nimeona wadada zangu, wakubwa zangu wako hapa, wadogo zangu, tumeenea wamama wa Bondo. Yaani tuko na umoja ambaye sijui nitasema nini. Kwa hiyo naambia wengine ambao wako huko na huko Amerika, state zingine, mfano huo wa mama wa Queensland Brisbane ni mfano mzuri sana. Kwa hiyo nyinyi wote mufate, kwa sababu tunashikana mkono kwa mkono. Ndio hivyo, mubarikiwe wakina mama, ninawapenda bure. I love you. Mwah!
Yaani twabundana wabo shida yose elya. Natolea no kwisongola longe zaidi to matokeo ba amuchungi songola to misea isongola watu wa wambaka ole ungwa ungwe ole shishi ungwe twale ele Mungu. Na nikyo bochi bwa jo Mwemedi mwana wa balala.
Nakanya abecha lumbaka luno lusuku lwaola tuli makala. Bino vitu vile vyaimbe ilwe mmokyo mwaa. Vyana obakanibwa na masongo makolona. Twanamanya nemengo tabishibe lakini vyawa. Ndala ali ni taikyo chelewa emo etu. Twakanya manga luno lusuku lumbaka twasangana bamama babondo basangana twaswakelwa manga tole buchimbo amwinga na yetu mboka yetu nziti ya Brisbane iya twa enjoy iya twaswakelwa manga luno lusuku lwa olotole yetu shale ya kwanza ana tu eki.
Unanifanya niwe Mama, mama yangu wewe. Nikiwachibeno ogopa Simba Simba Sadi baba, mama yangu, mama, mama yangu nakupenda na siwezi kukutenda, wewe ndo mama yangu. Kama ni mbali tulikwenda, umenizaa kwa tabu, umenisomesha kwa tabu, mama, mama yangu we, uliteseka we,
Lonu usuku toshimololeka wa hamu ya molo manga make maana lono lusuku tomoshukuru Mungu twaingela mlemozine etoshimoleka kila lusuku na enofete yetu lono usuku yaola. Kwa hiyo tule na furaha manga mama bose ba makelelesho, tule na furaha manga ama bose baba bondo mwakole wabula manga.
kwa mateso uliyopata tilia. Nasema mama ni mama, mama ni mama, hakuna kama mama, hakuna kama mama. Nasema mama ni mama, mama ni mama, hakuna kama mama, hakuna kama mama. Mama.
Karibu tena ndugu watazamaji wa Tanganyika TV. Kama tulivyowaambia hapo zamani kwamba wamama wa Brisbane wana sherehe kubwa, na sio wamama tu, ni wamama wa Kibembe, wamama wa Bondo. Wamekusanyika leo Brisbane kusherekea sikukuu yao. Na unavyoniona mbele nyuma yangu hapa wamependeza, wamevalia mavazi ya bei kabisa kuonesha kwamba ni wamama ambao wako tayari kuonesha nguvu zao, wako tayari kuonesha kiasi gani waga wanapendeza. Kwa hiyo usiku huu tutakuwa tunakutana na wamoja kati yao, tutakuwa tunawaambia nini kabisa iliwaleta hapa, nini kabisa wanataka Fanye kwa pamoja. Nini kabisa imewafanya washerekee siku ya leo? Usikae mbali sana, kaa karibu ya TV yako, maana tutaenda kuongea mmoja kwa baada ya mwingine, watuambie kabisa nini ambacho wanafanya. Karibu sana ndugu mtazamaji. Jambo mama Vice President wa Babondo Queensland.
Asante sana, jambo sana, habari?
Niko salama. Leo tumeona mmesherekea sikukuu ambayo imeleta wamama wote wa Brisbane pamoja. Unasema nini kuhusu event hii ambayo mmefanya siku ya leo?
Yeah, leo mama wa Babondo hapa kwetu Brisbane, Queensland tunasherehekea sherehe yetu ya mama siku ya leo na ni sherehe mbili anyway. Tuko sherehe ya Mother's Day na kuhitimu miaka 2 katika timu yetu. So tunafurahi sana, tunafurahi sana na sherehe naona inaelekea vizuri. Kama unaona vile mama wako mashamra shamra hapa. Yeah.
Miaka 2 tangia wakue pamoja wamama hapa Brisbane na sikukuu ya wakina mama ambayo ilifanyika mwezi wa 3 uliopita. Kwa hiyo sasa leo mmesherekea na tumeona kweli mmependeza. Tutarajie nini baada ya hii event ambayo mmefanya leo?
Jamani, mtarajie mambo mazuri sana, mazuri sana. Yaani after hii tutaweka ingine zaidi ya hii. Najua hii itakuwa ni zaidi sana. Yenyewe itakuja next ndio itakuwa kubwa zaidi.
Abenu ba ongo muye uikila malango ubile moola minyako taibe chaka na lombwe mimanini hange msoshi shieta kyolonga yabo ya olia mboa hekyo sombecha yabo ya olia mango manganji nakohole nalieto itete ole nabo basha bwitotonja yo ambondo bosuku bwa yae su ai ombe bisale mbo bembe bose nakohole nalieto itete ole nabo basha bwitotonja yo ambondo bosuku bwa yae su ai ombe bisale mbo bembe bose.
Leo nimepata nafasi ya kukutana na Mike. Mike huyo ni president wa Wakongomani na leo kuna sherehe ya wamama wa Bondo ambao ni moja ya community yako. Unaongea nini kuhusu sherehe ya wamama usiku wa leo?
Asante sana ndugu. Unajua leo ni sikukuu kubwa. Na wamama wa Bondo kweli wametuonyesha eti leo ni sikukuu ambayo kila mtu anapaswa kujivunia. Wametuonyesha nini wamama wanafanya. Kwa hiyo kazi nzuri sana wamefanya, wametuunganisha sisi wote kwa pamoja. Ndio ni fete ya wamama, lakini wababa wamefika, watoto wamefika, kila mtu anafurahia na kila mtu kabisa iko proud ya kazi ambayo hao wamama wanafanya. Wanatulea vizuri nyumbani na sana sana leo wametulea vizuri hapa. Chakula ni kizuri, tumecheza, tumeongea, tumecheka, vyote yani kwa pamoja. Tunashukuru sana wamama, kazi nzuri na waendelee hivyo wasiishie hapa.
Haya, asante sana bwana Mike ambaye wewe ndio president wa Wakongomani hapa Brisbane na Queensland mzima. Asante sana. Yeah. Jolly Twin.
Leo tumeona mko hapa katika sherehe ya wamama wa Babondo wa Brisbane na tumeona mmeperform nyimbo mzuri kabisa, lakini nitauliza swali moja au mbili. Swali la kwanza naweza uliza, mnaongeaje kuhusu sherehe ya wamama siku ya leo?
Sherehe ilikuwa poa, iko sawa, ilikuwa nzuri, tumeipenda na kama mnavyoona wamama wamecheza vizuri pamoja na watu wote walioalikwa, so everything was good. Nimeipenda, yeah, kwa upande wangu.
Una neno la kuongezea?
Kila kitu kiko vizuri kabisa, kimekaa poa sana. Tumependa kwa kweli.
Hata Jolly Twin wamekubali sherehe ya wamama siku ya leo, wametiki. Na tuliona mumewimba wimbo wenu ambao mumeutunga kabisa kuhusu sherehe ya leo, lakini zaidi unahusu wamama. Hiyo wimbo hatujawahi ona kwa nyimbo ambayo mmetoa toa. Hii wimbo tunatarajia mtafanya video au ni nini tutatarajia baada ya wimbo huo kuimbwa leo?
Kabisa, yani tutatoa video very soon, tutaweka kwenye YouTube yetu na watu watakuwa tayari kuangalia.
Alivyosema ndo hivyo
Yo, ndo kama hivyo kabisa, yani msubscribe kwa YouTube channel Jolly Twins ndo mtakuwa able kuona wimbo ambao unahusiana na mama yetu Babondo. Yeah.
kuhusu wimbo alioimba mama wa Bondo imeimbwa leo. Na ndugu mtazamaji, hao unaoona hapa ndo Jolly Twins ambao wanaunganisha Australia mzima kwa kazi yao mzuri wanaoifanya mziki. Kwa hiyo wimbo alioimba leo utaona kwenye YouTube channel yao muda ambao sio mrefu. Asante sana. Ndugu mtazamaji, nimepata nafasi ya kukutana na mama president au mwenyekiti wa wamama wa kabila la Wafulero ambao wanaishi hapa Brisbane na Queensland mzima. Nina maswali mawili pia ambayo nitamuuliza aongee kuhusu nini ambayo anafikiria kuhusu sherehe ya mama ambayo tunaishuhudia siku ya leo.
Hii sherehe ya leo imepitika mzuri juu wamealika makabila zote. Juu Babembe ni bandugu yetu, Babembe ni baneba. Juu kwetu Bufulero tunapana mpaka na Babembe kumutoni yenye inaitwa Makobola. Bangambo ya Uvira banaitwa ni Bavila Bafulero. Bangambo ya kwenda Bubembe banaitwa Babembe. Ile mtoni ya Makobola njo yenye nagabula Bafulero na Babembe. Kumbe sasa Babembe na si Bafulero, sie bote tuko wandugu.
Nimeshukuru sana kwa jibu lako mama, na swali langu la mwisho nitaenda kuuliza kuhusu kabila mzima la Wafulero. Ni wengi sana hapa Brisbane na Queensland mzima. Kuna nini ambao mnatarajia kuhusu wao? Pia kuna sherehe kubwa ambayo pia mnafikiria mnaiandaa ambayo itawaleta mama wote wa Kifulero pamoja na Wabembe wote pamoja? Kuna mawazo hayo ambayo tayari mmeshafikiria?
Ndiyo hiyo fikiria, hiyo mpango tuko nayo kabisa, tuko tunajiandaa gisi ya kukutanana Bafulero na Babembe, tutafanya feti na tutaita Babembe na tutaita Bafulero, hata kabila ingine tutaita, juu sisi hatuna ubaguzi, sie bote tuko wamoja. Bo, unaona kama Babembe ni barafiki sana, unaweza kuwa uko ndugu ya mtu na msiwe barafiki, lakini juu tuko pamoja, kama vile mtu neba wa mtu ni rafiki. Juu kama nyumba inalungula, ule neba njo mwenye anapasha habari, neba wangu nyumba inaungua, na polisi inaleta watu wakuja kunani kuzimisha, wale wakazimisha moto, wanakuja kuzimisha ile moto yenye inalunguza kwa ile nyumba. Kwa hivyo Wabembe ni wandugu kabisa, hakuna tofauti Mubembe na Mfulero, tuko wandugu, tunakamatana mikono kwa mikono. Amena.
Tunashukuru sana. Neba ni rafiki kama alivyoongea mama, na urafiki wa Wabembe na Wafulero sio tu Kongo, urafiki wao unaendelea na hadi hapa Australia tulipo. Kama unavyoona urafiki bado ule ule ambao uko kule nyumbani ndio unaendelea hadi hapa. Asante sana ndugu mtazamaji. Ma interview na kuongea na watu wengine bado inaendelea, na usitoke hapo hapo, kuna mengi ambayo tutazidi kuletea katika sherehe ya leo ya kina mama wa Bombe. Kaa pamoja na mimi.
Mama Asia ambao ndo rais au president wa wamama hapa Brisbane, Queensland mzima. Tumesikia speech yako ambayo wengi wametoa machozi, wamependa kila neno ambalo uliongea. Na uliongea sana kuhusu mambo mnafanya hapa na yale ambayo mnafanya kwetu nyumbani ambao wengi walifurahia. Na mumefanya sherehe leo. Baada ya hii ni nini ambao watu wanaweza wakatarajia?
Yaani baada ya hii mtarajie makubwa sana kutoka kwa hii grupu ya wamama wa Bondo. Juu tunaenda tunajifunza vitu vingi na tuko na vingi vya kufanya zaidi ya hivi.
Sawa, na hiyo ni hapa kwetu. Sasa kule nyumbani kuna nini ambao unaweza kuwapelekea ujumbe wale wamama ambao wako kule wanatarajia wengi ambao ninyi mko huku nje?
Wamama ambao wako kule nyumbani kwetu tunatarajia tuonane kwanza nao juu tupangilie mambo ya kuwasaidia. Yaani hiyo mpangilio tuko nayo.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.